Mfahamu mwanaharakati Bibi Titi Mohamed aliyefahamika kama Mama wa Taifa. Bibi Titi alishirikiana na Mwalimu Julius Nyerere katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika kutoka kwa utawala wa Uingereza chini ya mwamvuli wa chama cha Tanganyika, yani TANU, miaka ya 1950. Pia alikuwa mwanaharakati wa haki za wanawake nchini Tanzania. Alizaliwa Zanzibari mwaka 1926 na kuanza kujihusisha na siasa akiwa mdogo. Ingawa alikosa elimu, Bibi Titi alikuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wanawake nchini kushiriki katika harakati za kupigania uhuru na uongozi na kushiriki katika harakati husika. Alikuwa kiongozi wa matawi ya Umoja wa Wanawake UWT akiwa na jukumu la kuwashawishi na kudhihirisha mawazo na sera za TANU. Mbali na harakati zake za kisiasa, Bibi Titi Mohamed pia alihusika katika miradi ya maendeleo ya jamii na mipango ya ustawi wa kijamii. Baada ya uhuru wa Muungano, Bibi Titi alipewa nyadhifa mbalimbali za uwaziri chini ya Rais Nyerere, lakini mnamo mwaka 1969 yeye pamoja na viongozi wengine sita walishtakiwa kwa kosa la uhaini. Kesi hiyo alikutana nayo baada ya kutokubaliana na kanuni ya viongozi kutoruhusiwa kumiliki nyumba katika Azimio la Arusha la mwaka 1967 katika sera za ujamaa iliyoanzishwa na Mwalimu Nyerere. Baada ya siku 127 Bibi Titi alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Baada ya msisitizo kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kike nchini Kenya, aliachiwa huru mwaka 1977 kwa msamaha wa rais. Baadaye aliishi maisha ya upweke kutoka kwa familia yake na marafiki wake wa zamani wa chama. Baada ya kutengana na Julius Nyerere, ilikuwa vigumu kupata habari za Bibi Titi Mohamed. Kwa muda mrefu, serikali ilikuwa kimya kuhusu mafanikio yake. Kutotajwa na kutotambuliwa na mchango wa Bibi Titi Mohamed katika harakati za ukombozi wa Tanganyika kunalinganishwa na kutokuwepo kwa kutambuliwa kwa mchango wa mwanamke hasa katika matukio ya kisiasa katika historia ya nchi. Hata hivyo, mambo yalibadilika kidogo mwaka 1991. Katika machapisho ya chama yakisherehekea miaka 30 ya uhuru, Bibi Titi alitajwa kama shujaa wa harakati za uhuru. Bibi Titi alifariki dunia mwaka 2000 akiwa Johannesburg, Afrika ya Kusini. Kama njia ya kumkumbuka, moja ya barabara kuu jijini Dar es Salaam ilipewa jina lake.